Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka tuingie katika neno la Bwana ambalo Bwana amelihimiza ndani yangu. Si neno jipya, ni neno ambalo unalifahamu sana, kwa maana limekuwa kana kwamba kila siku, kila wakati unaweza ukalikariri tu kwa kichwa chako. Lakini leo Bwana anakusudi na neno hilo kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa chetu cha ujumbe ambao nimeuweka na kuelekeza kwa somo letu la leo ama kwa ibada hii, nimewapatia Kuyajua mawazo ya Mungu kwako. Kuyajua mawazo ya Mungu juu yako. Amen. Unapoyajua mawazo ya Mungu juu yako, basi haitakusumbua, itakusaidia sana. Lakini usipoyajua mawazo ya Mungu wako anayoyawaza juu yako, haitakuwa faida kwako. Naamini tunapoendelea, Roho wa Mungu atakusaidia kuyafahamu mawazo ya Mungu wako, kwa sababu ni baba yako. Amen. Tusoma kitabu cha Yeremia 29 na ile mistari ambayo tumeizoea unaikariri tu vizuri, lakini kwa maana tuko hapa kushirikiana na kujengana kwa neno la Mungu, tutasoma hata ingawaje umeshasoma kwa kichwa yako, lakini tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Pastor Peter, naomba tusaidie kusoma kuanzia mstari wa 11 hadi wa 12. Mafungu mawili ambayo tutaweza kuyasoma kwa maandiko haya, na Bwana atatusaidia kuendelea zaidi pale mbele kwa jina la Yesu. Pastor, tafadhali tusaidie kusoma kwa jina la Bwana.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatuwazia mambo mazuri, na kitu ambacho amekizungumza kwanza katikati yetu ama kwa hili neno ni kwamba Bwana anawaza amani katika maisha yetu. Pili, anawaza matumaini ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hayo mawazo ambayo anatuwazia sisi, ambayo anasema ni ya amani, anataka mioyo yetu ama ufahamu wetu ukaunganike na hayo mawazo yake. Ndipo hii amani ambayo yeye ameisema kwa ajili ya siku zetu za usoni itaweza kutimizwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya mioyo yetu, ndani ya maisha yako, tamani kuyajua hayo mawazo ya Mungu, kwa sababu kwanza inaweza kukupatia amani. Maana anayokuwazia Mungu ni amani iwe maishani mwako. Ya pili ni tumaini liwe ndani yako. Amen. Lakini amepeana kanuni ingine. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mtaenda na mtaniomba, alafu nitawasikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Napokuwa na hiyo amani ya Mungu na huo ufahamu wa kiungu ambao unaweza patikana ndani yako, utasaidiwa na Roho wa Mungu kwenda na kuomba ili hiyo ahadi ambayo ameiweka kwa ajili yako ya kwamba amani ipatikane kwako, matumaini yapatikane kwako. Anatamani uwe na ushirika wako kwa kumuomba, alafu atakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapata imani yetu ama amani yetu inaweza ikadumu katika maisha yetu wakati ambapo unapata huo ushirika wako wewe na Mungu kwenda na kumuomba, naye atakusikiliza, na akikusikiliza hana budi kukujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye anakuwazia mazuri, anataka uwe na amani maishani mwako. Na unapokuwa na amani maishani mwako, pia kuwe na hiyo imani ya kwamba huyu Bwana ndiye amesema na niwazia mambo mazuri, na anasema nimuombe nami atanipa. Unakuwa naenda mbele za Bwana ukiwa unamuomba, ukiamini ya kwamba ninapoomba ananipa. Alafu matumaini yasiondoke ndani yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama mwana wa Mungu, kama mteule, mawazo ya Mungu kwako unastahili pia wewe uyafahamu yale anayokuwazia, kwa sababu anayawaza kwa amani yako, anayawaza kwa ushindi wa maisha yako, anayawaza kwa kukutia matumaini katika yeye kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unahitaji kufanya nini? Kutafuta ushirika wako wa karibu sana, ya kwamba kwa maana amesema na anayo mawazo mema juu yangu na anataka nikamuombe. Kumuomba Baba ni kufanya ushirika naye kila wakati. Sasa hilo unaenda kuomba maana hauna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaenda kushiriki naye kama mwana ambayo unataka hizo ahadi ambazo amezinena kwako zitimizwe, kwa sababu yeye ni mwaminifu wa kutimiza kila ahadi nzuri kwa maisha yetu, maana ni baba yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana huwaza amani, huwaza mema yako. Na anapowaza mema yako, hawazi mema yako tu peke yake. Anataka mema ambayo anayawaza kwa ajili yako yawe yako na uzao wako. Amen. Ndipo anasema kuwapa matumaini siku zenu za usoni. Ndipo twende na kukumuomba. Anatamani kabisa mawazo ambayo anatuwazia yale mema, ni kwamba hayo mema anayotuwazia Mungu wetu yawe ni yetu na uzao wetu. Ndiposa utajitia nguvu kila wakati kumkaribia na kudai haya ambayo ameyanena, ya kwamba amani ambayo anatuwazia, yale mema ambayo anatuwazia yakakamilishwe kwetu na uzao wetu ama na watoto wetu. Amen. Badala ya wewe. Amen. Usile mema wewe alafu ukienda watoto wako wakule shida. Hayo mema ambayo Mungu anayawaza kwa ajili yako, anawaza yawe ya kwako na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome tena kitabu cha Yeremia mlango wa 32 fungu la 39 tutasoma mpaka 41. Pate hapo maneno mazuri ambayo Mungu anayanena kwa ajili ya wale wampendao. Tusaidie kusoma Pastor, kwa jina la Yesu.
Nami nitawapa moyo mmoja na njia moja, wapate kunicha siku zote, kwa mema yao na ya watoto wao baada yao.
Ndio. Amen. Ehe. Hallelujah.
Nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili niwatendee mema.
Amen. Amen.
Nami nitatia kicho changu mioyoni mwao, ili wasiniache.
Hallelujah. Ehe.
Naam, nitafurahi juu yao, niwatendee mema, nami nitawapanda katika nchi hii kweli kweli, kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo Mungu anazungumza tena na watoto wake. Mungu alikuwa anapenda kunena sana kwa ajili ya kizazi ambacho amekipenda sana, wana wa Israeli. Ndiposa alikuwa akitumia manabii kuwaambia yale ambayo yeye anayawaza juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona hapa Mungu anasema kwanza atafanya nini? Atatia roho iwe roho moja. Yaani atawafanya wawe na roho moja na moyo mmoja. Na moyo mmoja huo ambao anataka uwe ndani ya hawa watu ni kwamba hawatamwacha Mungu. Na kwa maana yeye anaapa ya kwamba mimi ninaapa ama ninafanya maagano nao ya kwamba sitawaacha siku zote, ili niwape mema yao na ya watoto wao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anataka nini kwanza? Anataka mioyo ya hawa watu ikaunganike, iwe na nia moja, iwe roho yao, yani moyo wao uwe ni moyo mmoja. Wanamwamini Mungu kwa pamoja, na ikiwa wanamwamini Mungu kwa pamoja, mioyo yao inafunganishwa na huyo Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akafanya haya maagano ya kwamba nami ninafanya agano, na agano hili ambalo ninalifanya ni kwamba sitawaacha. Amen. Nitaendelea kuwa pamoja nao ili niwatendee mema yao na ya watoto wao. Lakini kwanza anatamani haya maagizo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maagano ambayo ya kwamba watakuwa na moyo mmoja, mioyo yao itafunganishwa na Mungu wao. Amina. Mioyo yao itashikamana vizuri hao wenyewe wanapomwamini Mungu ambaye ameweka ahadi nzuri kwa ajili yao. Mioyo yao itamani kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mioyo ya watu inapomcha Mungu, Mungu anasema ninafanya agano, na agano hili halitakuwa la siku chache. Amen. Agano hili litakuwa la milele kwao, ya kwamba sitaacha maisha yao, sitaliondoa agano hili, nitaendelea kulifanya likamilike kwao. Kwa sababu gani? Wananicha mimi, watanicha mimi, wataniheshimu mimi, watanipenda mimi, wataniamini mimi. Haleluya. Wanaponiamini mimi, sitakuwa na budi ya kufanya nini? Kulitimiza agano hili kuwa la kweli juu yao na juu ya watoto wao. Anasema basi naam, nitafurahi juu yao ili niwatendee mema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jua wazo la Mungu wako ya kwamba Mungu anafurahia akikutendea mambo mema yako wewe na ya watoto wako. Haleluya. Unapolijua wazo hilo la Mungu, kama yeye anasema nitafurahi juu yao ili niwatendee mema, hiyo furaha ya Mungu akiwa anafurahi juu yako kukutendea mema, hiyo furaha ya Mungu itakuwa kwako, nawe utakuwa unafurahi kuendelea kumcha yeye, moyo wako kushikamana na yeye, unayafanya kwa furaha, kwa sababu umejua ya kwamba kumbe Mungu wangu anasema anafanya maagano na mimi, pamoja nami nipate furaha, nipate amani yangu na ya watoto wangu. Unaweza mshangilia Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Mungu wetu jameni, ana mawazo mazuri, na furaha ya Mungu wetu kwetu sisi tunayompenda, tunaomcha yeye, tunayemuogopa yeye, tunaomwamini yeye. Furaha ya Mungu wetu kwetu ni kwamba tukayapate mema siku zote za maisha yetu. Haleluya. Hayo mema ambayo Mungu anayawaza, lakini anataka anapofanya maagano nasi, anaposema sitakuacha, nawe usiondoke katika njia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wako kashikamane na yeye, mawazo yako yakashikamane na mawazo yake, ili kila wazo zuri ambalo analiwaza kwa ajili yako likakamilike, kwa maana mawazo yako yanashikana na ya Mungu wako. Haleluya. Bwana asifiwe. Anasema nitafurahi juu yao ili niwatendee mema, na katika nchi hii nitawapanda, wala hakuna mtu atakayewang'oa. Haleluya. Mungu anaweza kukufanya mahali ulipo uwe umestawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo wazo la Mungu wako. Unastahili kulielewa wazo la Mungu wako, ya kwamba mahali unapokaa, kama umeyajua mawazo ya Mungu wako, ni kwamba mahali unapokaa amekupanda na hakuna atakaye kung'oa. Maana katika pendo lake na katika wazo lake ni kwamba ukaendelee na maendeleo yako yasiwe ya majuto, kwa maana siku zote Mungu wako Anasema nitafurahi nitende mema juu yako, na mema hayo ya Mungu ambayo anawaza kuyafanya, anataka hata wewe ukaujue moyo wa Mungu ukashikamane naye. Haleluya. Bwana asifiwe. Moyo wako ukashikamane na moyo wa Mungu. Kama Mungu anawaza mema juu yako, nawe mawazo yako yakaungane na mawazo ya Mungu, ili Mungu asiwe anawaza hivi na wewe unawaza tofauti, hayatatimia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mawazo yako yanapounganika na mawazo ya Mungu ambayo anayawaza mema juu yako, ya kwamba akufanyie mema kwako wewe na kwa watoto wako. Mawazo hayo yanapokaa ndani yako, maana umejua wazo la Mungu wako, moyo wako utashikamana na yeye. Hautaangalia vile vitu vingine ambavyo unaona ni kinyume kabisa na mpango wa Mungu. Hutaviangalia, utaviangalia na utavidharau. Utaambatana na wazo la Mungu analoliwaza juu yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu wetu jameni anafurahi sana. Huyafurahia maisha yako, huyafurahia mema ambayo ameyawaza, na anapoona ya kwamba yanatimizwa kwako, hiyo ndiyo furaha ya Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na kwa maana Mungu ana furaha, Mungu hufurahi juu yetu. Furaha yake Mungu itaendelea kuonyesha huo wema ambao Mungu ameuwaza kwa ajili yako. Na anapoona ya kwamba mawazo yako yameambatana na mawazo yake, hayo mema ambayo Mungu ameyawaza atayafanya kukamilika kwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili Bwana akamilishe yale mema kwako. Ni mawazo, ni maagano na maagizo ya Mungu kwanza. Amen. Kama miagiza ya kwamba utembee kwa kunicha mimi, usitembee ukiogopa vitu vingine kuliko kumwogopa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unachukua agizo la Mungu kwanza. Haleluya. Kwa sababu umefanya nini? Umejua wazo la Mungu juu yako. Na unayachukua haya maagizo yake, yanakuwa ni kama taa na mwongozo wa maisha yako, ili Mungu akamilishe kila neno jema aliyoliweka, aliyoliahidi kwa ajili yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kama yule mtu mwingine tuliyemuona juma lile tulipozungumzia ya kwamba Mfalme David anatafuta mtu amtendee mema, lakini anayemtafuta amtendee mema yeye anaona hafai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yeye anajiita umbwa aliyekufa. Bwana asifiwe sana. Ni jambo baya sana ya kwamba mwanadamu ukiwa katika ulimwengu huo walio hai, lakini umekosa kujithamini kwa maana umeona maisha yamekuendea vile ambavyo sivyo. Bwana asifiwe. Hata kama maisha wakati huu unayaona hayako vizuri, lakini wacha akili zako na moyo wako ujue ya kwamba Mungu ananiwazia mema. Amen. Siku zangu za kesho zitakuwa nzuri zaidi. Amen. Unatamka siku yangu ya kesho itakuwa nzuri kuliko ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa maana Mungu anasema ya kwamba ninakuwazia mema yako na ya watoto wako. Yaani siku zako za usoni ziwe bora, ziwe nzuri kuliko za sasa. Unastahili kukumbuka hilo na kuliweka hilo katika imani yako na matumaini yako. Yaangalie kile Mungu anachokisema, si kile unachokiona. Mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Yajue mawazo ya Mungu kwako. Na unapoyajua mawazo ya Mungu, basi kila anachokiwaza, maana kiko moyoni mwake, anachokiongea juu yako kitatimizwa iwapo nawe ufahamu wako na macho yako ya ndani yatapata kuona kile ambacho Mungu anakiona. Bwana Yesu asifiwe. Usione matatizo unayoyapitia. Amen. Bwana asifiwe sana.
Usiyaone matatizo unayoyapitia, maana anasema mimi ni Mungu ambaye siku zote niko karibu nawe ili nikabadilishe hali zako. Amen. Bwana anawaza kuyafanya mambo mema nasi, na anapofanya mema nasi anafurahia sana. Si kwamba anang'ang'ana, ni furaha yake kukufanyia yale mema. Amen. Ili ukapate nafasi ya kumtukuza Mungu, kinywa chako kikajae sifa za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo jameni, siku baada ya siku mioyo yetu ikajue ya kwamba Mungu wetu anatuwazia mema. Mawazo anayoyawaza juu yetu ni mawazo mema ya amani na si mabaya. Na anawaza kutupatia matumaini, kutupatia amani siku zetu za usoni. Na si kwako tu, hata kwa watoto wako. Haleluya. Na unaposhikamana naye, yeye naye, haleluya, unaposhikamana naye hata sita kufanya nini? Kuyakamilisha yale mema. Na zaidi anasema ahadi. Amen. Yale mawazo alionayo ni ahadi ambayo anasema sitaondoka bila kukamilisha kila ahadi nzuri. Amen. Maana yeye ni mwaminifu kwetu. Anasema kila ahadi nzuri aliyoahidi kwa ajili yako ataitenda, kwa sababu ni Mungu aliye mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu sana kwa ahadi zake. Anaposema ya kwamba nitakutendea mema yako wewe na watoto wako, amesema na hatabadilisha aliyoyasema. Maana yeye si mtu aseme uongo, wala si binadamu akajute kwa kile alichokinena. Iwapo amesema anayatenda, kwa maana ni Mungu mwema kwetu. Amen. Haleluya. Basi kwa maana Mungu anawaza na anazo ahadi kwa ajili yetu, na ahadi moja ambayo anaisema katika kitabu cha Yoeli mlango wa 2 mstari wa 25. Amen. Jameni, Mungu wetu ni Mungu atunzaye ahadi zake. Amen. Mungu wetu ni Mungu anayependa kuzitunza ahadi zake. Kila alichokiahidi kwa ajili yetu ni kana kwamba hawezi kwenda kinyume cha alichokisema, kwa sababu yeye ni Mungu aliye mwaminifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yoeli mlango wa 2 mstari wa 25. Tasoma mpaka 27. Pastor, tusaidie kusoma kwa jina la Yesu.
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na mandumandu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu.
Ehe.
Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe.
Aha. Haleluya. Aha. Amen. Ndiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni ahadi ambayo Mungu ameiahidi na watoto wake wale wampendao. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu ambao walikuwa wameambiwa ya kwamba Mungu ameahidi sasa kurudisha yale yaliyoliwa. Kuna kwa vitu vilikuwa vimeharibika katika maisha yao. Kwa sababu gani? Kuna wakati ambapo Israeli waliondoka katika mawazo ya Mungu ama katika ahadi za Mungu, wakaacha maagizo ya Mungu, wakawa wanafanya vitu kivyao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu naye akawaachilia, hakutuma mvua kwa wakati. Kwa hivyo kulikuwa na njaa, kulikuwa na ukame. Kwa sababu gani? Kuna maagizo fulani ambayo walikuwa wameyaacha, wameenda mbali nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambapo wameanza kujirudia ya kwamba sisi tunapitia hali hii kwa sababu gani? Na Mungu wetu ni Mungu ambaye anaweza kutusaidia, anaweza kutuondolea janga hili. Mungu akagairi naye kwa sababu hao wamejua, wamejirudisha. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, ukianzia kusoma hapo juu, anasema basi nitarudisha mvua, sitanyesha tena kwa wakati wake. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kupanda, wanapopanda mizabibu yao haitapoteza mazao yake. Kwa sababu gani? Mimi ni Mungu ambaye ninaangalia ahadi zangu kwa wale wanipendao, na iwapo wamenirudia mimi kwa mioyo yao yote, wametoka na kurudi katika njia, nami basi nitafanya nini? Nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parare, iliyoliwa na madumadu, iliyoharibika yote. Mungu ameahidi kufanya nini? Kurudisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni hawa watu kwanza walijirudia kabla ya Mungu kuwarudia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kitu kizuri mpendwa, ambaye uko mahali hapa mchana wa leo, moyo wako ukaambatane na Mungu. Kila agizo ama kila agano ambalo Mungu amekuagiza ufanye, usifanye kivyako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye kivyako, fanya vile Mungu anasema. Alafu unapofanya vile Mungu anasema, anafurahia kukutendea yale mema. Haleluya. Napofurahia kukutendea mema, ameahidi ya kwamba atarudisha kile kitu ambacho kimepotea maishani mwako. Anaahidi kufanya nini? Kurudisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu jamani ni mwaminifu sana kwa kuangalia neno lake na ahadi zake kwa wale wampendao. Akisema nitarudisha, kama ni furaha ilipotea, yeye ameahidi kufanya nini? Kuirudisha. Kama ni fanaka zimeondoka kwako, hupati mafanikio, akisema ninarudisha, ni mafanikio anayarudisha. Haleluya. Lakini kwanza usisahau, anataka moyo wako na moyo wake. Haleluya. Maagano nayo yafanya, akisema nayafanya maagano mapya, ni kwamba moyo wako usiondoke kwa Mungu. Haleluya. Ni kwamba kila agizo ambalo amekuagiza lisiondoke ndani yako. Alafu hiyo itamfanya Mungu kulikamilisha kila agano zuri na maisha yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Najua jamani, tunaishi kizazi ambacho wanaichezea neema ya Mungu. Sema neema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna agano la kiungu ambalo nalijua kabisa hili ni agizo la Mungu, amesema nisifanye hivi, lakini unafanya kinyume. Bwana asifiwe. Alafu utalalamika huoni wema wa Mungu. Utauonaje nawe umeacha hilo agano ambalo anasema moyo wako ushikamane naye? Anapofanya agano la milele na wewe, anataka maagizo anayokupatia yakadumu ndani yako, usiyaache. Anasema usiende kushoto ama kulia. Bwana Yesu asifiwe sana, ili upate kustawi sana kwa kila ulitendalo. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini iwapo unachonga chonga, Bwana Yesu asifiwe. Zamani kule kwetu ambao walikuwa wakijiita Pentecost original, kwa na msemo hiyo, mwongofu, beba msalaba vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa ni mpana, ubebe vile ulivyo. Usiseme huu ni mpana, unanisumbua mabega, wacha ni upunguze punguze. Ukiwa mwembamba utakusumbua, maana utakuwa unaenda hivi na hivi, hauko stable. Lakini msalaba ubebe vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni haya maagano ya Mungu haya, yabebe vile yalivyo. Haleluya. Kama unataka kuona hayo mema ya Mungu, Mungu afurahi kukutendea mema, beba maagano ya Mungu vile yalivyo. Bwana asifiwe. Kama Mungu amesema usiibe, usiibe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu amesema usisengenye, usisengenye. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anasema usizini, usizini. Amina. Usiseme huo ni udhaifu, hiyo ni dhambi. Na maandiko inakukataza. Agizo la Mungu linasema usifanye hivyo. Haleluya. Kwa hivyo usiuchonge msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Usiupunguze nguvu msalaba. Haleluya. Ubebe vile ulivyo, kuna neema ya kubeba vile ulivyo. Na unapobeba vile ulivyo, mbingu itakutetea wakati wote. Mbingu itafurahi kuyatenda yale mema ambayo ameyaahidi kwa wale ambao wanamheshimu Mungu, wanamtii Mungu, wanayalinda maagano ya Mungu ndani yao. Haleluya. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Bwana asifiwe. Usiseme hii ni yetu ya ukoo haitoki. Asubuhi hapa ibada ya kwanza tuliambiwa ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kukosa kujikatanisha na hao wanaokufuatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni kama mti, lakini unaweza kujitoanisha kwa huo mti ukajiunganisha na mti mwingine. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukawa na utofauti, usifanane na wale watu wa kwenu. Bwana asifiwe sana. Ukiwa hivyo basi Mungu hata sita kufurahi kukutendea mema. Mungu hata sita kurejesha yale yaliyoliwa, yale yaliyopotea, vitu ambavyo vilikuwa ni upande wako vikujie vikachelewa. Mungu hana budi kuvileta kwa sababu ni mwaminifu kwa kile alichokisema juu ya maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo hayo yawe moyoni mwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo ya Mungu kwanza na ahadi za Mungu zitatimizwa katika maisha yako. Penda kuzijua ahadi za Mungu. Mawazo yako yasiondoke katika mawazo ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana kile Mungu anachokiwaza ni kwa ajili ya wema wako na wema wa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Na kile anachokiwaza kingine ni ahadi ya kwamba hata acha kila ahadi nzuri bila kuifanya ikamilike kwako, maana atarudisha. Kama kumekuwa na kuchelewa, Bwana Yesu asifiwe sana, haitaendelea hiyo delay kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa maana umekuja, umefanya, umekubali hili agano ambalo Mungu amesema ninafanya maagano mapya, ambayo maagano hayo yatadumu, ya kwamba sitageuka na kuwaacha. Na ikiwa mimi sitawaacha, nao wasiniache mimi, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa kwangu wanangu. Yaani Mungu akifurahi akisema wewe ni mwanangu, hauna kitu ambacho kitakosekana kwako. Kwa sababu gani? Mungu aliye baba yako atakupatia kila unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, mchana wa leo wazo la Mungu kwako kaendelee kulifanya liunganike na la kwako, ndipo Mungu atatimiza yote mema, kwa sababu anafurahia akiyatenda mema kwako na kwa watoto wako. Moyo wako usiondoke kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila ahadi nzuri ambayo ameiwaza kwa ajili yako, aliyoahidi kwa ajili ya maisha yako, atakuwa mwaminifu kwa kufanya nini? Kwa kuyakamilisha yale mema yote aliyoyawaza, aliyoyatamka, aliyoiahidi, itakamilika kwako, kwa sababu anasema mimi si mtu niseme uongo, wala si binadamu nikajute. Iwapo nimesema nitatimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahadi nyingine tena anasema, kwa maana nitakupanda katika nchi hii sawasawa, nawe utapanda na utaonekana mahali ambapo ilikuwa watu wengine hawakuoni. Haleluya. Kwa maana kwa Bwana kuna mara nyingine tena, kama ameweza kurudisha, anasema nami nitawapanda katika nchi hii sawasawa. Haleluya. Alafu watu hawa ambao wanaitwa kwa jina langu hawatatayahari tena, yani hautaaibika tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotembea kwa ahadi za Mungu, unapojua maagizo ya Mungu, unapojua kila kitu chema, wazo la Mungu juu ya maisha yako, chote chema ambacho amekiahidi kitakuwa kwako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wema ambao Mungu anaowaza, anasema mara tena nitakujenga. Haleluya. Sema kujengwa. Haleluya.
Kujengwa ni kitu ambacho pengine kilikuwa hakina shape, si ndio? Alafu kinaundwa kionekane tena shape nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni biashara ilikuwa imepoteza mafanikio, imepoteza maana, Mungu anapokuja kurudisha anaijenga tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anapojenga tena anasema hata wewe utatoka mahali pa juu, mahali kama ni kwa michezo, mahali ambapo ni pa kufurahi, utafurahi tena, kwa sababu kwa Bwana kuna kurudishiwa. Naomba usimame kwa miguu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Bwana kuna kurudishiwa jameni. Kila wema ambao Bwana ameuahidi kwa ajili yako, Bwana anaweza kutimiza kwa maisha yako, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Na kila agano zuri, agizo zuri ambalo ameagana na baba yetu Ibrahimu, ameagana nasi na akasema hilo agano litakuwa la milele. Hilo agano lisitoke kwako. Moyo wako kafunganishwe na maagizo ya Mungu wako. Haleluya. Ya kwamba hautatoka hata wewe katika njia ambayo anakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Mahali anasema ya kwamba utaisikia sauti nyuma yako itakayokuambia njia ni hii, ukaifuate. Haleluya. Sauti utakayoisikia ni ya maagizo ya Mungu ambayo inakuonyesha njia unastahili kuifuata. Usiende njia ingine mwanangu, usiende njia ingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama Mungu unataka afanye yale mambo mema ambayo ameyatamani juu yako, ni lazima ukatembee katika haya maagizo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika nyumba yake Mungu hakutakuwa na yule atasema mimi ni mgonjwa. Unakiri ukijua ya kwamba hayo ni maagano ya Mungu wangu. Kwa hivyo unapokuwa na maagano hayo, huu ugonjwa si wangu sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba wale ambao watajengwa na kupandwa katika nyumba hii ama nchi hii sawasawa, hawatakuwa na kukosa. Ukiona kukosa, unajua haya yako kinyume na mawazo ya Mungu kwangu. Unasema mimi si wa kukosa. Unakiri kile Mungu anakisema juu yako na yatakifanya, maana atajua umeyajua mawazo yake. Haleluya. Maana anasema nayajua mawazo nilionayo juu yangu, nilionayo juu yenu, asema Bwana, kuwapatia amani siku zetu za usoni, siku zako za usoni, akupatie amani na matumaini. Kama unaona amani yako imepungua, ujue ya kwamba hiyo ni kinyume cha mpango wa Mungu. Wakati huu unastahili kuwa na amani na Mungu wako na imani kwa huyo Mungu, na matumaini yako yasiondoke. Kwa sababu gani? Mungu anatafuta, haleluya, wanaomuamini, wanaolikiri jina lake, wanaozielewa ahadi za Mungu na wanazitamka kwa vinywa vyao, naye anasema atatimiza kila neno jema, halitaondolewa hata moja. Yaani halitapungua kwako hata moja. Na ukiona limepungua, mwambie Bwana siku ya leo, Bwana, nimegundua nilikuwa siyajui mawazo yako, lakini leo nimeyajua mawazo yako, kwamba unaniwazia mema na unafurahi kunifanyia hayo mema. Basi ninatambua mawazo yako juu yangu, na Bwana atayatimiza. Nyosha mikono yako kwa Bwana, mwambie Bwana, ninakushukuru kwa sababu umenijulisha mawazo yako Bwana. Ninaamini mawazo mema ulionayo. Ninaamini unanipa matumaini siku zangu za usoni. Hii roho ya kukosa imani ninajua haitoki kwako Bwana. Ninajua ni ya yule muovu, lakini kuanzia leo moyo wangu utakuamini wewe, moyo wangu utakutumaini wewe, ili ukayakamilishe yale mema na kila ahadi nzuri ulioahidi kwa ajili yangu utaitimiza, kwa maana wewe ni mwaminifu, na uaminifu wako Bwana unasema unadumu kizazi hata kizazi. Na kwa kizazi hiki Bwana Unaweza kuonyesha uaminifu wako kwetu kwa kuturudishia kila kilichopotea, kwa kuharibu kila ambacho kimeinuka kinyume nasi, kwa kutufanya Bwana kupandika mahali ambapo umetuweka. Hatutakosa, maana utafanya mazao yetu, utafanya Bwana ambao umetupanda tukayapokea yale matunda ambayo umefanya yakapandike kwetu, tutayavuna kwa uweza wa mkono wako katika jina la Yesu. Wacha mkono wako Bwana na Roho wako mwema ambaye huyafunua hayo mema kwetu yakaendelea kufunuliwa.